Sasa mbona umechelewa hivyo wakati nimekuambia uwahi kuna dharura?
Wewe ndo umezingua. Sasa unaniitaje gesti asubuhi kama hivi wakati siku zote tunakutana usiku?
Yaani umenikera kweli. Sasa kukuita hapa asubuhi ndio sababu iliyokufanya uchelewe?
Asubuhi hii nisingeweza kuja tu moja kwa moja nikaingia bila kuwa na uhakika kama hakuna mtu yoyote aliyeniona. Ndiyo maana imenichukua muda kuingia. Kwani kuna nini?
Mke wako tayari ameshajua kuwa una mahusiano na mimi?
Amejuaje wakati tulikubaliana kuwa haya mahusiano ni siri kati yangu mimi na wewe? Au umeenda kuwatangazia mashoga zako huko mtaani kuwa unatoka na mimi?
Mi sijamwambia mtu yoyote, hata mdogo wangu ninaishi naye sijamwambia na hajui chochote kinachoendelea kati yetu.
Sasa yeye kajuaje?
Mi mwenyewe nashangaa kajuaje, maana ingekuwa labda tuna tabia ya kuchati ningesema kaona meseji zangu kwenye simu yako, lakini sijawahi kukutumia meseji hata siku moja, wala sijawahi kukupigia hata kwa bahati mbaya. Leo ndio mara ya kwanza nakupigia.
Mi mwenyewe huwa nakupigia nikiwa mbali na nyumbani. Da, kwani wewe nani kakwambia kuwa mke wangu anajua kuhusu hili?
Sijaambiwa na mtu yoyote. Mke wako kaja mwenyewe mpaka nyumbani, kanipa vitisho, ndio maana nimekuita hapa kukwambia chochote kibaya kitakachonikuta ujue ni mke wako anahusika.
Kwani amekwambiaje?
Ameniambia niachane na wewe na nisiwasiliane na wewe wala kukutana tena na wewe popote pale, la sivyo atanifanya kitu ambacho hata wewe ukiniona hutotamani tena kuwa na mimi.
Sasa hicho ndio kimekuogopesha mpaka kukufanya uniite gesti muda huu?
Kwa hiyo wewe unaona ni jambo dogo hilo?
Sijasema ni jambo dogo, ila namjua mke wangu hawezi kufanya hivyo.
Una uhakika gani kuwa hawezi kufanya hivyo?
Mke wangu ni mpole sana, mimi binafsi namkosea mara kibao tu, lakini hajawahi kunitamkia maneno kama hayo, wala hajawahi kunifanyia chochote kibaya. Wewe ni uoga wako tu.
Kwa hiyo unanishaurije sasa? Maana hapa nilipo mwili ushakufa ganzi, hata sijui nifanye nini.
Wewe achana naye, hivyo ni vitisho tu. Sisi tuendelee na mapenzi yetu, lakini tafadhali naomba iwe siri.
Sawa bebi.
Ngoja basi niende msalani, halafu narudi tulale, maana hapa nilipo mudi ya kurudi tena kazini imekata, na kutoka nje muda huu haiwezekani, tusije tukaonekana ikaleta shida.
Poa, we nenda na kusubiri.
Kwa hiyo umedharau onyo langu, sio?
Tafadhali naomba unisamehe, sijadharau, nilikuwa nimekuja kumwambia tuachane.
Uliona wapi watu wanakuja kuachana gesti?
Nisamehe, sitarudia tena na kuahidi, ukiniachia sasa hivi nitahama kabisa nje ya huu mkoa ili nisionane naye tena.
Usideti na mume wa mtu kama huna mganga wa uhakika.